Kunywa kidogo, unapinda pinda wewe kama nyoka kwa hasara yako mwenyewe. Haleluya. Ukitaka kwenda kutembea sasa na Mungu, usipinde pinde nyoka. Usipindishe neno lake. Kwa sababu watu wanapinda ili liweze likawaruhusu kuhalalisha uovu wao. Usipinde. Amesema sipendezwi na hiki, wewe achana nacho. Kile ambacho neno limekwambia hivi, wewe usipinde, usitafute kingine cha kujaribu kukuhalalisha, achana nacho. Usianze hivi. Hizo ni sifa za nyoka. Pinda pinda. Maana yeye ndio Mungu. Ndio maana ukienda ule mstari wetu wa msingi ambao tutakuwa tunarudi hapo, ile wa Efeso 4, ukisoma pale 25 sasa, maana tuliishia pale 24. Ukisoma ile 25, anasema neno la Mungu linasema pale, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Uvueni uongo mkaseme kweli. Huwezi ukasema kweli ambayo haiko ndani mwako. Lazima kweli iwe ndani ya moyo wako. Kweli au uongo? Mtu husema kile kilichojaza moyo wake, si ndio? Kama mimi ni mwovu, nina dhambi fulani ninaitetea, sitakwambia hapa kwamba hiki ni kosa. Siwezi, maana huku ndani itanihukumu. Kwa sema vueni uongo, mvae kweli. Hamjui hiyo ndio shida. Shida huku duniani hatuna vita na kitu kingine. Tuna shida. Unaposimama ukaamua kusimama, unasimama katika kweli, shida ni hiyo tu. Watu hawapendi, hata makanisani wangalipenda kwamba ukienda upinde pinde, upinde pinde. Yaani usiseme kile kwa upinde pinde ili usije ukaleta vitu vingine. Haleluya. Uvueni uongo. Mwambiane kila mtu na kweli. Wewe utamwambia ndugu yako, jirani yako, familia yako, utaiambia kweli wakati kweli haiko ndani mwako? Utaipata wapi? Yesu alisema mtu anatoa kile kinachojaza. Kama moyo wako umejaa uongo, wa muasisi wa uongo, utaenda kusema kweli, utaitoa wapi? Haleluya. Huwezi. Haya. Kwa hiyo tumeona uongo unazaa tamaa. Na pengine nielezee ili tusiache kitu. Tamaa ni nini sasa? Uongo ndio unaozaa tamaa. Tumeona tamaa ni nini? Ni hisia kali ya kutaka kile ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio tamaa. Hisia kali ya kutaka kile ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Tamaa. Wengi hapa wanaweza wakahusisha hii na tamaa za mwili. Pamoja na kwamba ni tamaa nyingi, inaweza ikawa tamaa ya mali, tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Vyovyote vile ni hisia kali ya kutaka kile ambacho kinapingana na mapenzi ya Mungu, tamaa. Na usidhani mchezo. Ukishadanganyika, kwa sababu lazima inakuja baada ya wewe kudanganywa. Yule adui, yule ibilisi, yule joka, yule shetani adanganyaye ulimwengu mzima, akishaingiza yule uongo, maana yake ametoa ile kweli, amepingana na ile kweli ya Mungu ndani mwako. Kinachofuata ni tamaa, na tamaa ni hisia kali ya kutaka kufanya kile ambacho si mapenzi ya Mungu. Kama umeshatoa neno la Mungu ya kwamba unapaswa mwili wako uwe mtakatifu, maana ni hekalu la Mungu, ukitoa hiyo kweli hiyo, atakuletea tamaa za mwili. Unajua? Si vijana, hata watu wazima mnajua. Ukishatoa hiyo kweli, kinachofuata ni tamaa. Hey, utashangaa. Hawalali, hutalala, manake tamaa ile inawaka ya kutaka ukafanye kitu ambacho kile ambacho si mapenzi ya Mungu. Maana umeshatoa neno la Mungu ya kwamba unapaswa mwili wako uwe mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa, hisia kali ya kutaka kufanya kile ambacho si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama tunaona hivi vitu huwa vinakomaa, Ukikubali mahali sahihi, wapendwa, pa kuzuia ni mahali pa kusimama katika kweli, kuzuia usidanganywe, ndio mahali sahihi. Maana yake ni nini? Kuhakikisha ya kwamba kila kitu unachofanya kinasimama katika kweli ya neno la Mungu, na ukihakikishe kabla hujafanya. Neno la Mungu linasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, yaani kila neno linalotoka kinywani mwako, kila tendo unalotenda, uhakikishe kwanza kwamba linakubaliana na kweli ya Mungu. Anasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, muhakikishe mmelifanya katika jina la Bwana Yesu, maana yeye ndio kweli. Haleluya! Kila kitu ndiko mahali sahihi. Walishindwa wale, huu utu wa kale uliingia pale kwa sababu walitoa ile kweli, kama tulivyoona. Tulitaka tuende kwenye Genesis, kwenye msingi, kwenye mwanzo wa hiki kitu. Kwa kila wakati ambapo uliingia mpaka ukajikuta umetenda dhambi, ilifuata mfululizo huo huo. Kwanza ulidanganywa, tamaa ikaingia, alafu tamaa ukaacha ikakomaa, ukatenda dhambi na uharibifu ukaja. Ili mradi huko hapa tunashukuru Mungu hujafa katika mwili. Haleluya. Lakini unajua jinsi ikiendelea kinachofuata ni kufa. Haleluya. Kwa hiyo ile na nini yasema unafuata systematic, ni process hii. Inaanza nini? Uongo. Andike hiyo. Naanza uongo. Shetani anachukia, namjua. Ni baba wa uongo, ninavyoandika hapa. Uongo, alafu ukishadanganywa ukitoa ile kweli, nini kinafuata? Tamaa. Tamaa ikichukua mimba ikomaa, inazaa nini? Dhambi. Dhambi ikikomaa, mauti. Hii ndio process ya anguko. Ipo vizuri katika maandiko, lakini ameielezea vizuri Yakobo 1:13 mpaka 15. Hii process imewekwa pale vizuri. Huo ndio mfululizo wa anguko, na tunaweza tukajihusisha nao wote, maana kama tunakubaliana hakuna ambaye hakuwahi kuanguka, hakuwahi kudanganywa. Kwa hiyo tunaweza tukajihusisha nao wote. Na hata sasa hivi kama kuna dhambi inaishi ndani ya maisha yako, unaweza ukaanza kutrace kwa ni wapi ulianza kudanganyiwa, tamaa ikaingia wapi, manake ni wapi ulianza kutoa neno la Mungu ndani ya moyo wako, halafu ndio tamaa ikaingia wapi, halafu dhambi ikaja, na nini kinasubiriwa sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa, hiyo tumeona chanzo cha uongo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema, tusema chanzo na asili. Asili ya uongo, asili ya utu wa kale, utu wa zamani. Kwa hiyo unaweza kusema asili yake, asili yake. Kwa chanzo tumekiona, asili yake, asili. Unajua unasema asili, yani imeanzia anzia wapi? Kwa hiyo asili yake ni uongo na tamaa. Asili ya utu wa zamani. Pengine kuna kitu, hii ndio asili. Asili ya mtu wa zamani, wewe wa zamani, au sema sasa utu wa zamani. Utu wa zamani. Lakini huyu mzima huyu, huu wote huo ndio mfululizo wa utu wa zamani. Nimetaka tu kuainisha usichanganye. Nimezungumza asili, uongo na tamaa ni asili, lakini yote uongo, tamaa, dhambi, mauti ndivyo vitu ambavyo vinamuelezea mtu mwenye utu wa zamani. Haleluya. Kwa hiyo uongo na tamaa, uasi. Seme nini? Endelee. Wale ambao wanatembea na utu wa zamani wanaitwa wana wa uasi. Kwa hiyo tuelewane. Kama tumesema uongo, Biblia inasema uongo au dhambi ni uasi. Okay. Nimegawanya vizuri tu. Hii ndio asili ya utu wa zamani. Hiki kitu hapa kinachoitwa dhambi, haya ni matokeo tuyaache. Hiki kinaitwa uasi. Yote vinamuelezea yule yule bwana mmoja anaitwa Shetani na Ibilisi. Manake yeye ndio muasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uongo, asili ya mtu wa zamani ni uongo na tamaa, lakini uasi. Anapokwisha kudanganywa unakuja kwenye uasi. Uongo, tamaa, uasi ndio unaoelezea dhambi. Maana dhambi ni uasi. Haleluya. Okay. Kwa hiyo wale wote wanaotembea katika utu wa zamani, au kama uko katika utu wa zamani, utaendelea kupambanua tu vizuri, wanaitwa wana wa uasi. Yaani Shetani ndiye baba yao kama tulivyoona katika maandiko. Wakati mwingine napenda maneno ya Kiingereza pale yanawaita sons of disobedience, yaani wana wa kutokutii. Manake chanzo huwa kinaanzia kwenye utii. Usije ukaona ajabu shetani analia, watu kwa nini wanatii? Hiyo ndio chanzo cha uasi. Haleluya. Wale ambao hawatii, they are sons of disobedience, yani hao ni wana wa uasi. Fungua kitabu kile cha Waefeso. Hiyo hicho nilikuwa nazungumza Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka ni ufahamu jambo hili. Kukosa utii ndiko kuna kufanya wewe Uwe mtoto wa shetani. Manake umekubaliana na shetani ambaye anatafuta wewe usitii. Hapo nyuma nawaambia mambo halisi ambayo yalikuwa hapa. Shetani akawa anapigana na sisi, alipigana na sisi kwa kutokutii. Akapigana, akaona neema ya Mungu inatusaidia. Kia watu wengi wako wanaanza kuwa radhi kutii. Akaona sasa ili kuwazuia kabisa wasitii, basi acha nikamate fahamu zao wasielewe wala wasisikie. Haleluya. Maana wanaweza wakatii. Akafanya hivyo yote. Na yote hayo yanafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha hubaki wakati huu. Tubaki huku watu watii na watu wanaoelewa neno la Mungu. Haleluya. Yes. Kwa hiyo ile Waefeso 2:1-3 tunasoma. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Tunakuja hapa. Nini kilichowafanya wafu? Yaani mauti. Dhambi na uasi wao. Kwa hiyo sasa hivi mmeshafahamu kwa hiyo ya kwamba uko hai hapo, uko hapa, ni lazima ya kwamba wewe uko hai katika roho. Kwa maana hiyo neno nataka kutuambia hapa ya kwamba unaweza ukawa unaonekana uko hai lakini umekufa. Haleluya. Nini kinakufanya uwe umekufa lakini wewe uko nje unaonekana uko hai? Dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila atendaye dhambi amekufa. Amekufa. Kifo ni kukosa uzima ndani yako, uzima wa Mungu. Ndio maana ni umekufa. Na kukosa uzima wa Mungu yani ni ile kusema kwamba huna ushirika na Mungu na uondoke ufanye nini, wewe huna sehemu yako kwa Mungu, umekufa. Mimi ninafikiri kwamba dunia hii haielewi. Manake tungalikuwa tunaelewa, dunia ingalikuwa inaelewa, watu wasingalikimbilia kwenda tu makanisani, wangalihakikisha kwamba dhambi haipo. Kwa sababu kuna haja gani ya kwenda kanisani? Hebu niambie, iko haja ya kwenda kanisani wakati unaishi kwenye dhambi? Iko haja? Maana umekufa. Unaenda kanisani wewe ni mlevi, unaenda kanisani wewe ni mzinzi, unaenda kanisani wewe ni mshirikina, unaenda kanisani wewe kila kitu. Kuna haja gani? Hivi niseme nini? Au ni wapi ambapo sasa Mungu twende, Mungu atuambie nini? Kuna haja gani? Dhambi ni mauti. Mauti, hakuna uzima wa Mungu. Kanisani kufanya nini? Nahubiri kazi gani? Mimi nikae hapa nihubiri kazi gani? Ya nini? Kama naishi kwenye dhambi. Sijui mnanielewa, inanisaidia nini? Lazima kwanza dhambi iondoke, uasi uondoke, halafu niweze kusema kitu chochote. Haleluya. Ndio maana nasema pengine ulimwengu haufahamu, au pengine kuna kitu ambacho kiko shoti kwenye akili zetu. Sasa neno la Mungu hapa linasema kwamba ninyi nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anaeleza sasa, nimesema hapa, anaeleza namna ambavyo ufu unakuja kwa namna ya dhambi. Mlikuwa wafu wakati mkiwa mnaishi katika dhambi, ninyi ni wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mstari wa pili, ambazo mlizitenda zamani. Sikiliza, hapa tunazungumzia utu wa zamani. Kwa hiyo kabla hatujaingia, lakini unaona namna anavyotuleta kwenye kabla hujaingia kufahamu na kuamua kuishi maisha ya utu mpya, wewe umekufa. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya dhambi zenu ninyi mlikuwa mmekufa. Mstari wa pili anasema ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Sema kawaida ya ulimwengu huu. Kila wakati huwa nasema hapa, wale ambao waliwahi kunichukia hapa kwenye hii madhabahu au tangia wamewahi kunifahamu, Ni kwa sababu mimi na kawaida ya ulimwengu huu ni marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio iliyopoteza wengi. Lazima uniambie kwa nini unaamini unachoamini na uniambie iko wapi kwenye neno la Mungu. Sio kufuata tu kawaida ya ulimwengu huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nini? Hapa anasema kwa sababu ambazo hizo dhambi hizo ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Ehe, kawaida ya ulimwengu huu, mnajua ulimwengu huu wa nani? Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Huyu ni nani? Mfalme wa uwezo wa anga ni nani? Ehe, endelea kuona sifa zake. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, sons of disobedience, wale watu wasiotii, kufuata yule anasema kwa kufuata kawaida za ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, Shetani, na hii ambaye ndio roho atendaye kazi katika wana wa kuasi, wale wasiotii neno la Mungu. Napenda neno la Kiingereza pale inaitwa disobedience, kutokutii. Haleluya. Mtu yeyote asiyetii anaongozwa na Ibilisi. Nenda kanisani, shinda huko, roho wa shetani yuko ndani mwako mpaka utakapotii. Na usije ukaniambia utii ni neno la Mungu. Haleluya. Utii ni neno la Mungu pamoja na mamlaka yake Mungu. Mamlaka yake Mungu. Haleluya. Nishazungumza hapa, sitaki kurudia. Utii ni neno la Mungu na mamlaka yake Mungu. Kuna wakati ingawa nawaambia hapa kama utani, lakini unajua kwa nini Yesu alifika nyumbani kwao Nazareti, akaangalia kila mtu anamwangalia, mtoto wa Yusufu huyu, mtoto wa Yusufu huyu. Akasema kule Biblia inasema hakutenda miujiza mingi, walimtazama mno kwa kumfahamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wakiitwa na Mungu kutoka kwenye familia zao, familia zao huwa hawafaidi, wapati kitu. Sasa wanasema huyu yule fulani, yule fulani hawapati kitu. Haleluya. Lakini wangalimchukulia ni Yesu mwana wa Mungu, angalitenda vingi pale. Si ndio neno la Mungu linavyosema? Wakati fulani nikawaambia hapa, aha, ti neno la Mungu nalosema, ti mamlaka yake. Mamlaka yake aliyoiweka hapa, anaiweka kwa watumishi wake. Kawaambia kama ukija hapa nikisema neno la Mungu, kama mimi si mtumishi wa Mungu, kwanza unakuja kufanya nini? Si utakuwa unapoteza muda eh? Usije. Na hiyo ukishakuja, mtii Mungu neno lake na mamlaka yake, utapata faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri, hakitakuja kitu kingine. Kumbuka Ibrahimu anamwambia yule tajiri ya kwamba, anapomwambia basi mwambie Lazaro aende kule duniani, ninao ndugu sijui watatu wanne, wawaambie wafanye vyema Bwana, wasije wakaa hapa nilipo. Baba Ibrahimu anamwambia kule duniani wana Musa na manabii kule, wasipowasikia hao, hata akitoka mtu kwa wafu hawatafanya nini? Hawatamsikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani ya kwamba inabadilika. Neno la Mungu, sifa ya neno la Mungu ni nini? Ni la milele, linasimama milele hivyo hivyo. Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Habadiliki. Kama amewaita watumishi wake, anachagua yeye, si mtu anayemchagulia. Wasikilizeni wao, mtapata faida. Msipowasikiliza kwa hasara yenu. Haleluya. Haleluya. Mkiendelea kuwasema, ndio maana watumishi wa Mungu wa kweli huwa hata wakisemwa mwang'onge mwafanye nini, hawajibu wala hawasemi na mtu, maana wanamjua yule aliyewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hivi, roho yule, zile dhambi ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Na ule mstari wa 3 sasa, ambao zamani, naamini unafuatilia. Mtume Paulo anasema ambao zamani kabla hawajavikwa utu mpya. Na sitaki kusisitiza sana maana tutafika huko kwenye utu mpya, utu wa mpya. Anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao, katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Zamani, kama we bado unaishi katika hivi vitu, bado uko katika utu wa zamani. Na nimesema hakuna chochote cha kuogopa, ndio maana tuko hapa. Haleluya. Kutokufahamu ndio hatari. Maana unaendesha gari wewe hujui unaelekea wapi. Ni kitu hatari sana. Unatoka, hey, nina gari, unaenda wapi? Nipe lift, sijui ninakoenda. Wewe ni mtu wa ajabu. Ni bora ukafahamu ni wapi ambako umedanganywa, ni wapi ambapo unaishi katika tamaa, ni wapi ambako umeanguka, ni wapi ambako uko mwasi, ni wapi ambapo umekufa kwa namna ya kiroho, ili maneno haya ya Mungu yanavyoendelea yaweze yakakuletea healing, uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo asije akawepo wakati huo anaeleza, wakati ambapo anaishi maisha ya utu wa zamani, anasema tulienenda katika tamaa za miili, tulitimiza mapenzi ya mwili na ya nia ambayo ni ya nafsi. Ukiona mahali kwenye nia ni nafsi, wapendwa. Ndio maana nimesema tunachanganya mwili na nafsi, tunaita yote ni utu wa zamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alitimiza mapenzi ya tamaa za mwili na ya nafsi yake, nafsi zao. Halafu tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Wao watu wasema, mimi nina hasira. Yaani sipendi, yani usinipeleke huko, mimi nina hasira, akidhani kwamba ni kitu kizuri. Au hii hasira iko kwenye familia yetu bwana, mimi nina hasira, akidhani kwamba ni kitu. Huo ni utu wa zamani. Na kadhalika na kadhalika. Kila aina ya tamaa, kila aina ya mwenendo, kila aina ya kutokutii, kila ambacho unaambiwa juu ya neno la Mungu, acha, huo ni utu wa zamani. Haleluya. Huwezi kwenda mbinguni kamwe. Na mimi ni shauri hivi, baada ya mafundisho haya nafikiri kuna namna ambavyo unapaswa kufanya maamuzi. Kama kuna kitu kimekuweka katika utu wa zamani na ukaona hutaki kutoka hapo, maana lazima ufanye hayo maamuzi. Mimi nakushauri usipoteze hata muda kwenda kwenye sehemu za ibada kuabudu, unafanya bure. Nakushauri usiite hata jina la Yesu, jina la Mungu, unalitaja bure. Si andiko limesema msilitaje jina la Bwana Mungu wenu bure? Hebu hivi uliwahi kuelewa maana yake ni nini? Maana yake usilitaje bila kumaanisha. Unatajaje jina takatifu wakati wewe ni mwovu wala huna mpango wa kubadilika? Unalitaja jina la Mungu wako bure. Usilitaje wala usikanyage kwenye madhabahu za Mungu mpaka uamue kuvua utu wako wa zamani. Ni ushauri tu, siwezi kukuzuia. Wewe endelea kwenda. Pengine siku moja kama utavua utakuta hapa yule bwana alikuwa anamwambia bwana, ulimuona ni kichaa yule. Kwani uliwahi kuniona nina faili mimi kwenye hospitali kwamba mimi ni kichaa? Haleluya. Kama mimi si kichaa, nina akili timamu tangia nimezaliwa mpaka sasa hivi. Hicho nakwambia ni cha akili timamu, sio cha punguani. Usilitaje jina la Mungu wako bure. Kama ufanye maamuzi, ukasikia ufanye maamuzi ya kuvaa utu mpya, achana na mambo ya kwenda kukusanyika katika ibada. Achana na mambo ya kumuita Mungu, unapoteza muda. Haleluya.
Yesu aliwaambia watu waliokuwa na dini wanafahamu sheria, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, akawaambia watumishi wake, sikilizeni, haki yenu isipozidi ya hawa wanaojiita wanadini hawa, wanaenda dini, wanaenda kanisani, mimi natoa zaka mara ngapi, natoa nafunga sijui mara ngapi, sijui na nini. Haki yenu isipozidi hamwendi kamwe, hamwezi mkaona ufalme wa Mungu. Manake ni nini? Walikuwa wamevaa utu wa zamani, wanaishi katika udanganyifu. Nuru imekuja katikati yao, Yesu amekuja katikati yao, awezaye kuwaokoa kutoka katika dhambi zao, hawakumsikiliza kamwe. Halafu hao hao ndio wakati huo wanaita watu, haya njooni, njooni, wawafuate, wawafundishe njia ya Mungu. Mtaifahamu kweli, hiyo kweli itawafanya nini? Itaweka huru. Shida huku duniani ni ukweli, na watu waliojitoa kwa ajili ya kusema hiyo kweli jinsi ilivyo. Kila mmoja anataka amfurahishe mwenzake. Kama niko hapa nikitaka, ninatafuta kitu kwako, nitajitahidi niwe makini, nisije nikasema hivi nitakosa kile kitu unachotaka unipe. Haleluya. Ndio maana akina Paulo na wenzake pale alipokwenda yule Simoni yule aliyekuwa mchawi akaongoka, akasema amefuatana nao, ameona nguvu za Mungu kule, akaanza kutaka, akakumbuka uchawi wake, leo kamrudia, nipeni mimi na hizo nguvu basi, ili mimi nikienda na mimi niweze kufanya mnafanya. Kwanza sijui ni Petro au Paulo alianza kwa kumlaani, na hiyo fedha yako na ufe nayo na ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka watumishi wa Mungu watakaowaambia watu kama mnakuja hapa ili nikubembeleze kwa ajili ya kitu fulani na ufe nacho. Tunataka kuhubiri habari njema, Yesu Kristo anarudi. Kila mtu akae kwenye mstari ili tumsubiri Bwana wetu. Tutakaposimama mbele zake tuseme, Baba, tuliupiga mwendo mpaka tukafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi au naenda natafuta, nataka niponye, nataka niponye, nataka nifanye nini? Yesu ameponya na anaendelea kuponya, ndio. Ana nguvu, uwezo kila mahali, ndio. Lakini ni kwa watoto, sio kwa mbwa. Yesu alisema. Haleluya. Watoto wake ni kanisa sasa hivi, si ndio? Sio kanisa, si kila mtu. Wale wanaolisikia na kulishika neno lake. Alisema katika Injili ya Mathayo 7:24, yule alisikiaye neno langu na kulishika atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Huo mwamba ni Yesu Kristo na neno lake. Mvua ikija, mafuriko yakipiga, haitikisiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo shida namna tunavyohubiri Injili ya ufalme, na kunayo shida namna ya kufahamu majira ambayo tuko, ili tujue namna ya kuenda sawasawa. Hatuwezi kuingia mbinguni na utu wa kale, maanake huu ni utu uliodanganyika, ni utu uliojaa uongo, uliojaa tamaa, uliojaa dhambi. Huwezi, utaingiaje mbinguni? Ndio maana neno linasema vueni huo utu wa kale, utu wa zamani, uvue, mweze mkavaa utu mwingine mpya. Huwezi. Sasa leo kanisani kila mtu, watu waliovaa utu mpya tutakuja kuona, alafu utaniambia kanisani wangapi wamevaa utu mpya, wangapi wanatembea katika utu wa kale. Kila mtu anataka kutembea katika utu wa zamani, lakini anataka kwenda mbinguni. Kwa niseme hivi, neno hili ni la wakati, kwa sababu Mungu ameendelea kutendea vitu vingi hapa. Mwanzo kule tulipokuwa tunaanza habari za huduma, Tulifikiri wengi ya kwamba kwa sababu tuko kwenye huduma hii, basi inatoka kwenye kawaida nyingi, basi sisi ni wasafi na watakatifu. Ilikuwa kweli ni hivyo? Sio. Wewe kuwa uko hapa, kuwa uko mahali pengine, unaabudu pale, unaabudu pale, wewe hakikisha umevua utu wako wa zamani. Tembea katika utakatifu, utamuona Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hakusema kwamba ukitaka utakuja kuona. Hakusema ukitaka uwe na utu, ukitaka uwe na utu wa uvae utu mpya, nenda kwenye kanisa la zamani. Limejengwa zamani na hilo jengo hilo karibu mawe yanabomoka. Utapata pale utu wa zamani, utu mpya. Kama ni hivyo ningetafuta makanisa tu. Utakuja kuona neno la Mungu linasema lazima kuna kitu lazima kibadilike kwenye akili na fikra zetu. Na hicho kitu anabadilisha Roho Mtakatifu peke yake. Mwanadamu hawezi kuelewa. Haleluya. Akishabadilisha anabadilisha kabisa huo ufahamu na utwist. Wewe unadhani ya kwamba nikiwa katika kawaida ya ulimwengu huu naweza nikahubiri haya maneno? Nani ananipa? Nani ananipa? Haleluya. Nani atanifundisha kama sijabadilishwa namna ya kufikiri? Kinachonibadilisha ni hili neno. Roho Mtakatifu ndiye ananipa uwezo. Haleluya. Hicho ndicho kinapaswa kubadilika kwa maisha yetu. Sio kuomboleza kuzungumza habari za haya, njoo hapa kwangu, njoo hapa kwangu. Tuishi maisha, tuvue utu wa zamani, tuvae utu mpya, tupige mwendo, hatuna nafasi. Muda umeisha. Haleluya. Okay. Kwa hiyo tumaliza sehemu ya kwanza, tutaingia ya pili. Tutaingia sehemu mbili. Sema hii baada zaidi ni mafundisho. Baada ya hii tutasifu, tuta stretch, afu tutaingia ya pili. Nihitimishe hapa. Kwa hiyo kuna uasi ndani ya kila mtu. Kila mtu ndani mwake kuna uasi. Kwa sababu uasi huo ulishakuwepo tangu mwanzo. Kuna uasi ndani ya kila mtu. Huo uasi unaitwa utu wa kale au utu wa zamani. Uasi ndani ya kila mtu unaitwa utu wa kale au utu wa zamani. Kila mtu ana uasi. Na huo uasi ndio utu wa zamani. Ndio maana hamna hata, Biblia inasema hakuna hata mmoja ambaye hajafanya dhambi. Kila mtu ametenda dhambi. Hayupo anayesema kwamba hajafanya dhambi. Biblia inasema yeye ni mwongo, wala hamna ukweli ndani yake. Yaani anafanya Kristo kwenda msalabani na kufa ni kazi bure. Huo uasi huo ndio unaitwa utu wa zamani. Huo utu wa zamani ni mdanganyifu huo, na umejaa uasi. Na huo udanganyifu huo uko kiroho, kitabia na kimwili. Unadanganyika bote kokote, kiroho, kitabia, kimwili. Kitabia utakuta uenda na tabia za Kristo. Kimwili utakuwa hujajikana kimwili, umewaka tamaa kila mahali, wewe ni mtu wa kutamani. Kiroho utembei katika roho, unatembea tu katika mwili, na hivyo unashindwa. Uasi ule ukiwa ndani mwako unaharibika kiroho, kimwili na hata kitabia. Tutakapo pata breki fupi, tutakaporudi, maana tumesema hapa tunajifunza, tutaanza kuangalia suluhu ya Mungu juu ya utu wa kale. Yaani namna gani tunatoka kwenye utu wa kale. Mungu anasemaje namna tunavyopaswa kutoka kwenye utu wa zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea na sehemu ya pili. Ninaamini ya kwamba tuko kwenye darasa la Mungu na ana makusudi na kila nafsi, vinginevyo usingaliweza kuwa hapa. Mungu ni wa ajabu. Kuna sababu nyingi zinaweza zikakufanya uwe mahali au usiwepo. Haleluya. Lakini pale unapoweza kuwa kwenye sehemu au mahali popote ambako Mungu anasema neno lake katika roho wake, ni makusudi, na bila kujali mpo wangapi, kila mtu atasemeshwa na lile neno na atapata sehemu yake. Haleluya. Na maneno haya na siyaharakishi, na hakika tutamaliza, tutaendelea hata kama ni Jumamosi ijayo, lakini baada ya kumaliza tutakuwa na nguvu kubwa sana kwa sababu ya kile ambacho kitakuwa kinatoka, ambacho kilikuwa kijatoka, na kile ambacho kitakuwa kinaingia. Tumesema suluhu, yani ni nini majibu ya Mungu juu ya utu wa kale? Yani Mungu anasema nini juu ya utu wa kale? Majibu yake. Sasa ili uweze ukajua suluhu au majibu ya Mungu juu ya kuondokana na utu wa kale, utu wa zamani, ni muhimu sana nikaanza na mambo machache machache, baadhi ya machache ambayo huku duniani yametamalaki, ambayo sio majibu ya Mungu, lakini mara nyingi huwa yanachukuliwa kama ni suluhu ya kutoka kwenye utu wa zamani. Kwa hiyo naanza nayo hivyo vitu ambavyo sio majibu ya Mungu, hayo machache, ili lakini sehemu tunayoenda kuangalia ni majibu ya Mungu, lakini naanza na kile ambacho sio majibu ya Mungu, lakini huwa kinafikiriwa kama ni majibu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote, namba moja, kile ambayo sio majibu ya Mungu. Naangalia vitu vitatu muhimu vya huku duniani ambavyo vinachanganywa. Chochote kinachoanza na mimi, kinachoweka nafsi yako mbele. Chochote kinachoweka nafsi yako mbele, yani mimi, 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 au mimi na familia yangu, sisi, sisi, sisi. Unaweza ukakiweka vizuri sana, au Mungu mimi amenibariki, Mungu amenitia hivi, lakini hayo sio majibu ya Mungu ya kukutoa kwenye utu wa zamani. Hakikutoi huko. Hata kama utasema ama nimebarikiwa, nini, hakikutoi huko, manake hilo sio jibu la Mungu. Kwamba wewe umebarikiwa, wewe umevaa, umependeza, mimi nimevaa kiatu kizuri, mimi nimekaa hivi, mimi nimeshona nguo mpya, mimi nimeenda hapa, nimezunguka hapa na pale. Hakikutoi, hakikufanyi ukaondoka kwenye utu wa zamani. Kwa majibu yoyote yale yanayotanguliza nafsi yako hayakuondoi kwenye utu wa zamani. Wale wanaoelewa lugha ya Kiingereza wangalipata nafasi ya kuelewa hiki zaidi. Chochote kinachoanza na self. Mfano kwa Kiingereza wanasema mfano self fulfillment. Yaani ni ile kusema mimi nimejitosheleza. Mtu anaweza akadhani kwamba self fulfillment huku dunia anachukua kama oh, ukiwa na ile self fulfillment nina hiki nina hiki, unadhani kwamba hiyo wala haikuondoi kwenye utu wa kale. Kuna mpaka kwenye saikolojia. Saikolojia haikuondoi kwenye utu wa kale. Uondoke kwenye utu wa zamani kwa sababu ya saikolojia. Saikolojia kuna kitu anaitwa self actualization. Yaani huyo mtu aliye kwenye self actualization yuko juu, yaani amepita mahitaji yake yote ya mwili huko hamna. Yaani yeye anaangalia sasa, anasema sasa anaangalia kusaidia watu. Haikutoi kamwe kwenye utu wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine kinaitwa self confidence. Self confidence haikutoi kamwe kwenye utu Wa zamani. Yaani kujiamini, hilo nimepata neno zuri la Kiswahili. Kujiamini. Kujiamini wewe hakukutoi kamwe. Kwanza Biblia inasema kwamba usitegemee nguvu zako. Unajua kujiamini ni pale kuona mimi nina uwezo wa kufanya hivi. Kwa hiyo kujiamini usidhani kuna kufanya utu wako wa zamani uweze ukaondoka. Nataka kuzungumza hayo mambo ambayo hayamfanyi mtu atoke kwenye utu wa zamani. Haya yote yanayoanza kujiamini, self confidence, self fulfillment, self actualization, self expression. Hii sijui niwaseme nini. Hasa kwenye mambo haya, ukiingia hasa kwenye mifumo ya kisiasa ya nchi, huwa wanapigana sana hii kitu kinaitwa self expression, yani uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo utadhani kwamba unakuwa huru kweli. Mimi niko huru, uhuru wa kujieleza. Haikufanyi ukawa huru, haikufanyi ukatoka kwenye utu wa zamani. Haleluya. Kwa hiyo yani ni muhimu tukajua hivyo vitu, tusije tukavichanganya. Yaani kwa maneno mengine, haya vitu vyote vinavyoitwa self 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 hizi hazikupi majibu ya Mungu juu ya namna ya kutoka kwenye utu wa kale. Haupati majibu ya Mungu huko hata siku moja. Ndio maana kama wewe Yesu unayemhubiri akiingia huko ndani mwako sawa sawa, anakufanya tu mtu mpole na mnyenyekevu. Huna kitu cha kujilinganisha nacho. Ndani ya moyo wako unajua unacho kitu kinachopita kila kitu, lakini kwa ajili hiyo anakufanya mnyenyekevu wa kila kitu. Kwa sababu ninawaeleza kweli, kadiri ukizama ndani ya Kristo unapata neema na mwangaza wa kufahamu vitu vingi sana. Biblia inasema ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo unafahamu vitu vya rohoni na vitu vya duniani. Lakini watu wasio ndani ya huyo Kristo wanajua vya duniani, lakini hawawezi wakafahamu vya rohoni. Kweli uongo? Katika hali ya kawaida. Kwa nimeona watu wengi wa rohoni wanagombana. Ukiona huyo mtu anagombana na mtu au na vitu au namna ya huku duniani anajishughulisha, ujue huyo kama alikuwa rohoni ameanguka na yuko anarudi. Ukiwa huku Mungu anakupa nafasi ya kujua ulimwengu wa roho unavyofanya kazi na huu wa huku kwenye mwili. Ndio maana mtu akikupinga, akikusema, akikutukana huku, wala huna cha kufanya. Manake tayari unajua tofauti iliyopo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa anaozungumzia. Sasa ukishajua tofauti iliyoko hapa katikati, Roho Mtakatifu akuruhusu ufanye kitu chochote kingine zaidi ya kunyamaza. Zaidi akikuruhusu, zaidi atakwambia omba. Kuna watu wananielewa? Haleluya. Majibu ya Mungu ni tofauti kabisa na majibu ya huku duniani. Tofauti. Sijui baadhi yenu, lakini nasema na mahubiri nitakuwa najitahidi yaende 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 kadri watu wengi waweze wakayaona. Sijui baadhi yenu, wengine mpo, wengine wataona tukiyatuma huko. Lakini hata mimi huko nyuma kabisa, miaka ya nyuma, na nadhani baadhi yenu wafanye hivyo. Unaweza ukawa kuna vitu vinakusumbua sana, unasumbua sana. Nasema Bwana, sasa nadhani niondokane na haya mawazo, niondokane na hivi vitu vinavyonisumbua. Nifanye nini? Haya, ninaenda zangu beach, naenda beach. Hey Bwana, naenda kwa, yani vitu vimenisumbua mimi, naenda beach kupumzika. Au naenda na marafiki, au nachukua na rafiki, naenda kule mnacheza sijui na nini, au nifanye nini bwana, tunasherehekea birthday, au tunaenda sijui wapi picnic. Haikuondoi kwenye utu wa zamani. Wewe nenda tu. Matokeo yake kila kitu ambacho unakifanya kwa nafsi yako ukidhani kinakutuliza kwa wakati, kinaendelea kukupeleka kwenye uasi taratibu taratibu. Kinaendelea kukuongezea uasi. Havikutoi, havikupi majibu. Niliwaeleza, ndio maana Yesu akapiga makelele wanafunzi wake walivyomrudia, Baba, hata pepo wachafu wametutii tulivyotaja jina lako. Akawaambia, sikilizeni, msifurahi kwa sababu wamewatii, Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Baada yako akashangilia Yesu, akapiga magoti, akainua mikono kwa baba yake akasema, Baba nakushukuru kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima na ukawaficha watoto wachanga. Hekima na akili ya dunia anasema, Bwana katoe stress. Kuna kitu anaita yaani ukatoe misongo ya mawazo, umesongwa, atoe apumzike, nenda kule beach. Nimefanya sana. Sasa basi twende beach, twende tukakae kule, unapumzika, ukarudi. Sawa, pengine unaweza ukarelax, sikatai, lakini haitakutoa, badala yake itakuongezea, utaendelea kurudi kule kwenye utu wa zamani. Haleluya. Haikutoi kamwe. Kuhudhuria kila sherehe ya kitchen party na harusi haitakutoa kwenye utu wa zamani. Na hapa sijasema, maana niliwahi kusema wakati fulani, niliwahi kuzungumza, wakasema haina maana hataki tuhudhurie. Wewe hudhuria, haitakutoa.
Subscribe in the mobile app for multi-track worship music for your ministry today.